Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita na msimu huu wameanza vyema kwelikweli. Ukiweza kushuhudia kwenye mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara, umeweza kushuhudia hatua ya awali kabisa wameweza kuchukua kombe lao la ngao ya jamii baada ya kuweza kumfunga mtani wake Simba Sports Club, na sasa hivi anatetea tena kombe lingine la ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba yupo kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania, pia kwenye kombe la FA wanatarajia na kwenyewe kuweza kuwasha moto panapo majaliwa. Sasa unafahamu kwamba Yanga wameweza kutinga kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na uliweza kushuhudia mchezo wa kwanza kabisa wa awali wakiweza kumpiga Zalan nje ndani bao 9, ukiweza kushuhudia hatimaye kwenda kwenye raundi ya kwanza ambapo wamepangwa dhidi ya Al Hilal kutoka kule Sudan, lakini matumaini ni makubwa kwa sababu kikosi cha Young African ni kikosi kipana, kikosi ambacho msimu huu umeweza kuona mabadiliko ya tofauti na msimu uliopita kutokana na maongezo mapya ambayo aliweza kufanywa, yani usajili makini kabisa. Sasa unafahamu kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young African kimekuwa kiko bora kwenye upande wa safu ya ushambuliaji, kiungo, lakini ukirudi kwenye upande wa safu ya ulinzi kidogo imekuwa na changamoto, na changamoto hiyo imekuwa ikiwa inatia wasiwasi hususan kwenye mashindano kama haya ya klabu bingwa barani Afrika. Unakutana na watu wana uzoefu wa kutosha. Kama una uwezo wa kushambulia basi una uwezo wa kujilinda. Hivyo basi uliweza kushuhudia kapteni alikuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Ukiweza kushuhudia msimu uliopita alikuwa kwenye kiwango bora mpaka kuweza kuwa anacheza kwenye timu ya taifa ya Tanzania na kuendelea kuwa kapteni. Sasa shughuli imebadilika na sasa hivi umeweza kushuhudia kila benchi la kutosha kweli kweli, baada ya kocha Nasreddine Nabi kumuona madhaifu yake ambayo amekuwa akiweza kumkumba siku baada ya siku, na kwenye mechi amekuwa sio mtu yule Mwamnyeto ambaye Watanzania wengi wanamfahamu kisiki, beki katili kweli kweli, lakini ameonekana kama ni beki ambaye anapitika kiurahisi sana. Ndio maana sasa hivi ukiweza kutizama michezo ya klabu ya Young African umekuwa ukishuhudia Yannick Bangala ambaye mchezo uliopita ama msimu uliopita alikuwa anatumika kama kiungo wakati mwingine au walikuwa wanapenda kumuita kama kiraka. Sasa hivi ndio Nasreddine Nabi amempa majukumu ya moja kwa moja kuweza kukaa kama beki namba 5 kutokana na ubora ambao ameonyesha tofauti na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hivyo pia likaja swala la ukapteni. Sasa kapteni uwezo ukakaa nje alafu mechi utokei na nini, ukiwa njiani inakuwaje? Kwa hiyo unaambiwa bwana Nasreddine Nabi anaelekea kumvua ukapteni bwana Bakari Nondo Mwamnyeto na kitambaa. Huenda wengi, taarifa za ndani zinadai kwamba huenda akapewa Mayele, Fiston Mayele ndo akapewa kitambaa cha ukapteni, huku akiweza kusaidizana na Feitoto. Kwa hiyo hii ndo inaenda kutokea sasa hivi. Kumbuka Bakari Nondo Mwamnyeto kwa taarifa za ndani pia inasema Kwamba matatizo ya kifamilia ndio amemfanya kidogo aweze kumuona na changamoto ya pale, lakini klabu ya Young Africa chini ya mwalimu Nasreddine Nabi wameendelea kuweza kumfanyia yaani kuweza kumrekebisha kiakili ili aweze kurudi kwenye mchezo, kwa sababu sio matatizo yanayohusiana labda na kiwango chake ama kusema kwamba Bakari Mwamnyeto labda ni mgonjwa ama ana majeraha. Hapana, ni mzima, lakini matatizo ya kifamilia ndo yanasababisha kutokuwa sawa kwenye michezo ambao amekuwa ukiweza kuona kama anacheza, lakini inakuwaje tena Mwamnyeto Nondo mwenyewe kabisa anageuka kuwa Maguire yule wa Manchester United, anakuwa kama anakuchomesha fulani hivi. Kwa hiyo Yanga ndio issue kubwa ambayo inaendelea sasa hivi kuhusiana na kikosi chao.